Aliyekuwa mshambuliaji wa Simba, hapa namzungumzia Mlete Mzungu Dejan, ilimchukua siku 52 kuishi kwenye kikosi hicho cha Simba tangu alipotambulishwa Agosti 7 hadi alipositisha mkataba wa kuitumikia timu hiyo kutoka na sababu kubwa tatu. Dejan aliweza kuandika ujumbe katika mtandao wa kijamii ulioeleza kwamba nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana na mwajiri wangu kukiuka makubaliano ya kimkataba. Asante mashabiki kwa mapenzi yenu. Baada ya ujumbe huo wa asubuhi, Dejan alikutana na wachezaji wenzake kambini kuungana nao, na alifanya hivyo kwa benchi la ufundi alilofanya nalo kazi chini ya kocha wa mpito Juma Mgunda, kama mtakuwa mnaikumbuka hiyo. Nyota huyo aliyoondoka kambini kwenda bandarini kwa ajili ya kurejea jijini Dar es Salaam alikofika saa 8:30 mchana, kisha alikwenda ofisi za Simba kukamilisha taratibu zake za kumalizana na timu hiyo ili kutimka nchini kwao. Utata wa kuondoka. Inaelezwa kuwa tangu alipofika nchini Agosti 7, Dejan alikuwa akiishi katika moja ya hoteli kubwa iliyopo Mbezi na hakupata nyumba ya kuishi ile aliyokuwa akihitaji. Uongozi wa Simba ulipambana na kumpatia nyumba mbalimbali, ila mchezaji huyo alikuwa akizikataa kwa madai kuwa si za kumfaa kuishi. Inadaiwa kwamba pia Dejan alifikia uamuzi huo kutokana na kushindwa kupata baadhi ya stahiki zake walizokubaliana na uongozi wa Simba wakati akisaini mkataba wa kuitumikia. Miongoni mwa maslahi hayo ni mshahara wake, bonus pamoja na fedha ya usajili. Sababu nyingine inayodaiwa ni kuchangia kusitisha mkataba wake ni kuwepo kwa baadhi ya mambo yaliyokuwa yakiendelea ndani ya timu na hakuweza kupendezwa nayo. Alichosema mzungu huyo, yani Dejan, mara baada ya kurejea Dar es Salaam mchana, Dejan alituambia Bongopods hili ni kwamba si vyema kuweka wazi sababu zilizochangia kufanya uamuzi, ila kuna mambo hayakwenda sawa kwenye makubaliano yao ya kimkataba pamoja na Simba. Dejan alisema kwamba kuna vitu alikubaliana na uongozi na kuelezwa atapatiwa, ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda aliona hakuna ambalo limetimizwa. Alisema Simba ni timu kubwa Afrika, si vyema kuweka wazi mambo hayo, ila ndiyo vitu vikubwa vilivyochangia kufanya maamuzi ya kurudi kwao Serbia kwa ajili ya kujipanga kabla ya kuanza maisha mengine. Maisha ya soka ndivyo yalivyo, kuna uamuzi mgumu lazima ufanyike kwa ajili ya hatma ya maisha yangu. Na wapa pole mashabiki wa Simba, naipenda timu hii ila ilikuwa haina jinsi, alisema hivyo Dejan. Siku 52 Simba. Katika siku hizo 52 ambazo Dejan alikuwa kwenye kikosi cha Simba, timu yake ilicheza mechi 7 za kimashindano: Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara mechi 4 na 2 za Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Katika mchezo hiyo ya kimashindano Dejan alicheza michezo 4, hakuna hata mchezo mmoja ambao alianza kikosi cha kwanza na yote alikuwa akiingia kipindi cha pili. Jumla ya dakika alizocheza katika michezo yote minne ni 70 tu, licha ya kuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa Simba hapa nchini Tanzania. Katika Ligi Kuu Bara, Dejan alifunga bao moja tu kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao Simba ilishinda mabao 2-0, lingine likifungwa na Moses Phiri.